Kaunti za Turkana, Baringo na Pokot Magharibi zimebuni njia mpya ya kuzuia uhasama kati ya jamii za kaunti hizo. Mojawapo ya hatua hizo ni mpango wa kuchimba visima vya maji.
And the source of conflict is usually lack of sufficient resources, whether it is livestock or whether it is land or whatever it is. So the critical thing is to empower the people to create wealth. And one of the solutions, of course, is providing water. The other solution is empowering the young people to be able to acquire education and skills that they can sell, not only in Baringo County, but everywhere else.
Kando na hayo, mipango hiyo inalenga kuinua maisha ya wakazi na kuwapa fursa kujimudu kimaisha.
We have done close to 90 boreholes. The high-yielding boreholes have been equipped by solar pumping systems so that we are able to serve, one system is able to serve up to between 2,000 to 6,000 people.
Kaunti ya West Pokot ni baadhi ya counties ambaye ardhi yake asilimia 80 ni kame, na hiyo inamaanisha maji, kuna uhaba wa maji. Na kama governor wa West Pokot tukishirikiana na wenzangu wengine katika North Rift, tuko tunafanya juhudi kuhakikisha kwamba mambo ya maji yametatuliwa.
Wakati huo huo, shughuli ya kukagua mpaka wa kaunti za Isiolo na Meru imeanza. Kwa wiki chache zilizopita, visa vya ghasia ambazo zimesababisha maafa vimeshuhudiwa kwa sababu ya mzozo wa mpaka wa kaunti hizo.
Leo tuko na surveyors kutoka Nairobi, tuko na surveyors kutoka Isiolo na Meru ambao wamekuja kuweka mpaka. Na hii si kuweka mpaka, ni kuweka kuonyesha mahali mpaka ya Isiolo na Meru penye inapita. Na hii mpaka si mpya, ilikuweko tangu zamani. Na hata ukiangalia map ni ya 1968, kulikuwa na Districts and Provinces Act of 1968 na ikabadilishwa na sheria nyingine, Districts and Provinces Act.
Shughuli hii inaendeshwa licha ya upinzani kutoka kwa baadhi ya viongozi wa kaunti ya Isiolo waliomtaka waziri wa usalama Joseph Nkaissery kutohusika na mzozo huo. Doreen Katwai, QTV.